Vipi, safi?
Poa mzima.
Safi, niambie.
Leo vya baridi au vya moto? Maana jana umeniwekea viazi vya baridi wewe. Mpaka tumbo limeniuma usiku.
Viazi vya moto kabisa hivi. Hebu onja kwanza. Viazi vya moto kabisa hivi sasa.
Hapo hapo.
Vipi, nikuweke sahani ngapi?
Sahani moja tu.
Sahani moja. Sawa, nipangie basi.
Alafu wewe mbona muuza chips unataka kunipa namba yako jamani, wewe unaniletea nyumbani.
Ha?
Si mnasemaga free delivery.
Naijua hiyo.
Unajua eh? Nyo bahati yako. Sasa nakuja muda sio mrefu, naenda hapo dukani.
Ah, kwa hiyo utakuja kuvichukua sio?
Nakuja kuvichukua usijali.
Sawa.
Leo vya moto. Ha.
Oya, vipi? Za siku?
Ngoja ngoja.
Yaani hujaacha bado mazoea yako yani tangu shuleni mpaka sasa hivi bado unaendelea nayo.
Tuachane na hayo, ameshapitiliza. Za siku ndugu yangu.
Ah, safi.
Mpana nilikuwa nakatiza katiza hapa nikasema, mbona kama namfananisha? Nikasema hapana, acha nipite. Sasa kipindi napita kuna kitu kikanipita. Nikasema acha nithibitishe kwanza ni chenyewe kinachonipita, ndio nikakurudia.
Yaani safi, kipindi unapita kuna kitu kikakupita.
Za siku ndugu yangu. Naona unajishughulisha hapa.
Kwa tupo bwana hapa. Mambo mengine yanakuwa yanaendelea endelea.
Kweli kweli kweli.
Karibu bwana.
Unajua kweli vijana lazima tujishughulishe.
Kabisa, yaani lazima ujishughulishe.
Kabisa, kwa sababu wewe umejiajiri, unaona?
Unafanya
Unapokuwa umejiajiri kama hivi, hata Mungu mwenyewe anakubariki. Sio, umeshanielewa?
eh?
Tofauti na vijana wengine ambao unakuta amekaa kijiweni anacheza makarata, lakini mtu unajua kabisa una uhakika naenda kazini kwangu, jioni nitaingiza shilingi kadhaa. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ni lazima vijana wajue jinsi ya kujikwamua. Lakini hivi hii biashara chips inalipa lipa. Kwa mfano mtu unaweza ukafungua mtaji wa shilingi ngapi hivi ukaanza nao?
Eh?
Mtaji wa shilingi ngapi unaweza ukaanza nao?
Mtaji wa nini?
Wa chips, unaona? Akasema chip na hiyo kitu ambacho nimefurahi kwenye chips zako. Unajua kubalance chumvi. Yaani hapa mimi na uhakika kabisa huu mtaa lazima utauteka. Yaani chumvi imekaa katika mahali pake.
Hizi hapa chips hizi nizione hivi. Kuna mteja akaja eti kasema ndo nimwekee. Anakuja kuzichukua.
Chips za hivi hakuna mteja atakataa. Sasa hata kama ni wewe utakataa chips za hivi. Hayo mimi mwenyewe lazima nitakuja nisema niwekee. Sio, umeelewa? Aisee, mnajali wateja. Mpaka na nani mnaweka? Hii ni pilipili. Unaona? Kwa hiyo yaani mimi ninachokushauri ndugu yangu, usiache hii kazi. Fanya kwa moyo wako wote. Mungu atasimama na wewe. Mungu anasimama na watu ambao wanajituma. Sio, unanielewa ndugu yangu?
Wewe ngoja, ngoja kwanza.
Umeona?
Unajua hadithi ya Bwana Mtepeto?
Inasemaje hiyo hadithi?
Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Mtepeto. Yule Mtepeto bwana alikuwa ni mloho. Alikuwa ni mloho kutwa kuzima, yeye ni mloho, uloho, uloho, uloho akauendekeza. Sasa alienda kufanya uloho kwenye sehemu isifanyika uloho. Si ndo akauponza bwana.
We.
Hey, yani Mtepeto sasa hivi anaishi maisha magumu kweli kwa sababu malinda hana.
I say, na watu wanazuiliwa uroho ila hawaelewi. Uroho, unajua mtu hata kama unafanya uroho, angalia unaofanyia wapi. Unaona? Lakini kama ndugu yangu mimi nikwambie tu ukweli. Hivi ni vitu vya kumshukuru Mungu.
Ah, samahani bwana. Nilikuwa napiga mbu hapo najua tena.
Mimi nikajua unanizuia, nikasema tumefikia huku ndugu yangu.
Ama anaanzaje? Nilikuwa napiga mbu anasumbua sumbua kweli.
Nikasema Clam ni wa kunibania mimi kama nilikuwa anaishiwa penseli kwenye mtihani na naanzaje?
Anaanzaje? Siwezi. Mbu huyo alikuwa anapita.
Chips zitugombanie. Chips zitugombanie.
Ndio nikawa nini?
Yaani chips haiwezi kutugombania hata siku moja.
Ndio.
Lakini ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini si kwa faida unapata.
Napata ipo.
Kwa mfano ukinunua labda viazi vya 10,000 vinaweza kukuletea faida ya shilingi ngapi?
Faida nyingi sana. Ndio ulikuwa unaondoka hivi. Basi sawa, siku njema mimi nasema.
Haina noma, mimi mwenyewe nataka niangalie. Utoto hujaachaga bado.
Ana mbu. Kulikuwa na mbu.
Ona tumevimwaga. Watu hawatapenda tumemwaga. Hawatapenda. Kwa hiyo tuliomaliza shule wote, mtu ambaye ameamua kujiajiri ni wewe. Mimi mwenyewe hili wazo umenipa. Hili wazo nitalifanyia kazi kinaga ubaga. Ndugu yangu wewe sasa hivi humtegemei mtu tena. Safi. Yaani Clam, mimi naamini hata nyumbani kwenu wanakuombea kwamba kijana wetu ana akili, anaamua kujitegemea. Lakini vipi mazingira ya hapa? Hamna wachawi wachawi?
Kwenye biashara hamna wachawi wachawi labda wakuja wanakulogea usiuze.
Kuna
Walo.
waloo wanarudisha nyuma.
Sasa hao unatakiwa ukabiliane nao. Hao ndio wanarudisha maendeleo nyuma. Sijui unaelewa?
Hivi ushawahi kulikuwa na jitu moja hivi unalisema alisikia, alafu yani kwa mfano kitu kinamhusu yeye alafu anakipotezea kama vile hakijui.
Wapo kuna baba mkubwa wangu mbona alikuwa na hiyo tabia.
Samahani bwana.
Yale masuala ya shule hujaja.
Ni mbu, ni mbu, ni mbu.
Hapo usio unawazidishia hivyo utakula hasara.
Nakula nitaua, nitaua, nitaua.
Utakula hasara. Utakula hasara kwa sababu una viazi vyote hivi. Hivi vyote kwa mfano unauza shilingi ngapi kama hivi? Kama hivi.
2000.
Ah, ndugu yangu utakula hasara. Hivi unategemea ujenge? Hamna, wapunguzie. Mimi najua wewe labda unaamua kuwavutia sasa hivi wateja, lakini wapunguzie. Angalia tomato unavyoweka yote.
Ndio mpendwa wangu.
Wengine hao.
Na kuona uko endelea na kazi.
Bosi wangu. Naam bosi.
Sasa mbona mteja anakulia hapa mpendwa wangu?
Eh?
Mbona mteja analia hapa mpendwa wangu? Sikuna meza mpendwa wangu, kae pale kwenye meza ule mpendwa wangu.
Hapana.
Eh? Usiruhusu wateja kulia hapa bwana. Kuna meza kule bwana kijana. Eh?
Hamna bosi, hamna bosi.
Mpendwa wangu, chukua chipsi zako na kaa pale unakula vizuri, tuna enjoy. Tunapenda wateja.
Wajichekesha chekesha kama malaya akaona bwana mpya.
Mpendwa wangu, usijali, hapa ni ofisini kwetu bwana. Karibu sana, jisikie vizuri, jisikie huru. Karibu kae pale. Eh? Mpendwa wangu, usipende kukaribisha wateja na kulia hapa, ni vibaya sana mpendwa wangu.
Eh?
Kuna wateja wengine wanahitaji kuja kukaa hapa, wanahitaji wahudumiwe, wanahitaji watoe nani hii oda zao. Sasa unapomwacha mteja anakaa hapa na kula, mpendwa wangu, inakuwa haipendezi mpendwa wangu, sawa?
Hebu mpe hela bosi hapo moja kwa moja, mpe hela.
Mi ndugu yake sio mteja.
Ndugu yake. Sawa, si ndugu yake, lakini si umetoa hela yako mpendwa wangu.
Hamna, tunaishi kiundugu. Yaani hapa mimi nimepita kumtembelea kiundugu, kwa hiyo nikawa naonja onja kiundugu.
Undugu? Undugu kwenye kazi.
Allah, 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 Allah.